This might be a good news, ama hizi zinaweza zikawa habari njema katika shirikiano ambayo imejitokeza kati ya Kenya 254 na Qatar 974. So this how it stated.
Sheikh, why is it that you
Kenya and Qatar have agreed to set up a Qatar visa center in Nairobi to streamline the export of labor to the Gulf state of Qatar, that is 974, as well as a new station to ensure that job contracts are properly signed between these two states. This is according to Labor and Social Protection Cabinet Secretary Alfred Mutua, who said on Sunday that the two countries have started bilateral talks aimed to finalize a new memorandum between them, that is Kenya and Qatar, that will allow for the deployment of skilled Kenyan workers to the state of Qatar. Yani kusoma kwa Kiswahili tutasema hivi, katika ushirikiano pamoja ya Kenya na Qatar imeweza kutengeneza ofisi ambayo itakuwa kama center ya yote ambayo itakuwa Nairobi pale Kenya, ambayo itakuwa inaweza kujumuisha wale wafanyaji kazi ama wale watu ambao watakuwa wanasafiri kutoka Kenya kuelekea zao Qatar, ili kuhakikisha ya kwamba hizi contract zao ambazo wanaenda fanya kazi zinakuwa well signed in a way that zitakuwa zinachunguzwa na serikali ili ziendelee kufuatiliwa na serikali kupitia ofisi ya serikali. Hivyo basi wakasema kwamba this is according to Labor Social Protection Cabinet Secretary Alfred Mutua. Huyu jamaa ambaye anaitwa Alfred Mutua ambaye ni CS ameweza kuongea, that is was last Sunday, ambao alishikana na embassy ama alishikana na watu ambao wana represent wa Qatar ndani ya Kenya 254, na wakaelewana ya kwamba ofisi ambayo itatengenezwa nyingine ambayo itakuwa inahusiana na Waqatar ndani ya Kenya ni ile ofisi ambayo itakuwa ina uwezekano ya familia yoyote ambaye mtu wake ama jirani yake ama mtu yoyote ambaye amesafiri Uarabuni, that is Qatar, anaweza kwenda peleka complaint zake pale in case of anything that can occur ama that may occur to that person who is in Qatar. So kwa ufupi tujaribu kueleza ama kujaribu kufafanua kwa ujumla ni kwamba Qatar na Kenya wameweza kujumuika pamoja na kutengeneza ofisi ambayo itakuwa Wakenya ni rahisi sana ambao wanataka kusafiri kwenda zao Qatar ili waende wakasign contract zao pale, ambayo itakuwa kama center ya wote ama watu wote ambao watakuwa wanaweza kusafiri ama wanaotaka kusafiri kuja 974. Hivyo basi ofisi nyingine ambayo imetengenezwa ni ile ofisi ambayo in case of anything that they gonna family ama ile familia ambayo mtu wao amesafiri kwenda zao Qatar ama kusafiri kuja zake Qatar, wanaweza peleka complaint zao pale na ikashughulikiwa na ikafanywa kazi na yule mtu ambaye yuko Qatar akaweza kusaidika ama akaweza kurudishwa nyumbani in case of anything that may occur to that person. So these are good news for sure. Hizi ni habari njema na tunatamani ama tunapenda sana ingekuwa nchi zingine zote zingefuata huu mkondo, zile nchi ambazo zimetegemea Kenya kwa kuexport labors ama kutegemea Kenya kwa kureceive labors kutoka Kenya, I mean, yani nchi ambayo kama Saudi Arabia, we know very well that there are hundred thousands of people from Kenya who are working in Saudi Arabia at the moment. Some are legal, some are illegal. Huo ndio ukweli kabisa. Wapo watu ambao wanakaa pale wanafanya kazi kulingana vile vibali ambavyo serikali imewaruhusu wafanye kazi, na wengine hawana vibali vya kufanya kazi, lakini bado ni wetu na bado wako ndani ya Saudi Arabia wanafanya kazi. Na hivi majuzi tumeshuhudia makesi kibao ama stori nyingi sana ambazo zimeenea mtandaoni kuhusiana na mateso na misanga visanga ambavyo vinatokea vikijitokeza kila wakati ndani ya Saudi Arabia. Sasa endapo Saudi Arabia itafata the same mkondo ambao hii Qatar imefuata, nafikiri itakuwa a good news to a lot of people kikweli, kwa sababu unaona Qatar sasa hii imeweka ofisi yake ndani ya Kenya, of which it's a good news in the way that in case of anything that gonna happen to a Kenyan who is living in Qatar, akisha report kesi Kenya ama akisha report kesi na ikijulikana kwamba kuna mtu so and so and so yuko Qatar na alipitia hino ofisi, anajulikana jina lake ni hii, passport yake ndo hii hapa, itakuwa rahisi ku attract ili kusaidika in case of anything, in case of anything that gonna happen to that huyo labor ambayo amesafiri ameenda Qatar. Hiyo ndio iko soso. Tunaona endapo ino sheria, the same instruction ama the same rule ama the same hii njia ambayo imetumika hapa kati ya Kenya na Qatar ikifanyika kwenye nchi nyingine kama tuseme Saudi, itakuwa vizuri sana. Let's take the same scenario to Lebanon.
Whatever is in the Lebanon at the moment, kwa sababu kiukweli kabisa Lebanon sasa wanateseka, wanaumia. Wakenya wetu ambao wako Lebanon lazima tuwakumbuke na lazima tuombee Mungu kila uchao na kila siku. Na leo sote tuseme amini hapo chini ya comment, kwa sababu ni dua fupi ambayo tunaombea watoto wetu ama ndugu zetu ama familia zetu ambazo ziko Lebanon. Mwenyezi Mungu azidi kuwastiri, Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda, Mwenyezi Mungu azidi kuwaongoza na Mwenyezi Mungu azidi kuleta uhusiano mwema kati ya zile nchi ambazo zinafanya mpaka vita vinaweza kuendelea, na Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia ili ile hatima yao ambao wanaifanya ama vile vitu ambavyo wanavifanya ili mradi warudi zao nyumbani kwao, warudi salama wakiwa salimini kama vile ambavyo walisafiri wakienda zao huko Lebanoni. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa imani familia zao, kwa sababu najua wazi sahii familia zao zateseka na familia zao sahii zinazo mafikiria uchungu nzima sana, kufikiria watoto wao, kufikiria ndugu zao, kufikiria watu wao wapendwa wao ambao wako Lebanon kufikia sahii, kwa sababu kila siku, kila uchao, endapo utasikia any instruction ama any news ambayo itatoka Lebanon, utasikia kuna watu kadha wa kadha, namba fulani na fulani washaaga dunia. So sio rahisi ukiona mtu wako ama familia yako bado iko hai, no matter the place, no matter the area, no matter the city, whoever is in Lebanon is just tushukuru, tuseme wale ambao wako hai alhamdulillah, na wale ambao washapotea tayari, ama wale ambao washaenda mbele za haki pia tuzidi kuwaombea, naweza nikasema hivyo, kwa sababu sio rahisi kiukweli kile ambacho kimetokea na kile ambacho kinaendelea kutokea. So Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda hao na Mwenyezi Mungu pia azidi kuwalinda wale wengine pia ambao labda wanatarajia kutakuwa na vita sehemu ambao wako ama nchi ambazo wako. Kikweli sio rahisi, na sote tuseme amin, ili Mwenyezi Mungu azidi kusikia maombi yetu na Mwenyezi Mungu azidi kuwatetea hawa madada zetu na makaka zetu ambao wako kule Lebanon. So tukirudi kwenye information ya Kenya to Qatar, jambo kubwa ambalo nilikuwa nataka kuli make sure that we have learned from this story is that Kenya with Qatar, they have come together and it's an agreement that they've kept, and it's a good sign of whatever we are really fighting for, kwa sababu we have been really fighting for the unyama ambao unafanywa na baadhi ya Waarabu kwa Wakenya wetu ama baadhi ya Waarabu kwa familia zetu za watu wetu wa Kenya ambao wanafanya kazi Uarabuni. Kiukweli ni unyama wa hali ya juu, na watu wamewabandika Waarabu kwa na roho ngumu ama kwa na roho mbaya kwa sababu ya visanga vidogo vichache ambavyo Waarabu wameweza kuonekana wakiwafanyia Wakenya wenzetu. Lakini kiukweli kabisa yule ambaye anafanya kazi Uarabuni akishaonana na mimi ama akishaonana na hino video atakubaliana na mimi ya kwamba sio Waarabu wote ambao wanafanyia watu wao hivi. Wapo baadhi ambao wanatekeleza majukumu yao kama mabosi wa wafanyaji kazi wao, wanawalipa vizuri, wanawapa mahali pazuri pa kulala, wanawalipa mishahara yao mizuri. They do each and everything to make sure that these people are going on well, and they do everything to make sure that these guys are staying in well condition. So tusione ama tusiwachukulie hawa watu kwamba ni wabaya each and every time, ama tuwachukulie kama these are the people that yani tusipende kuwafikiria vibaya, that's what I mean. Tupende tushukuru kwa sababu wanatupa maokoto kikweli, that's reality. Kuna maokoto ambao tunayapata kutoka kwa Waarabu ambao laiti tungekuwa kwetu tusingepata nao maokoto. That's reality. Upende ukatae, ndio kweli. So let's appreciate them. Na kama Mwarabu wako ama wa baadhi ya Waarabu fulani hawashughulikii wafanyaji kazi wao vizuri, tuzidi kuombea ili wao waweze kufuata ile sheria ya nchi yao ambayo inasema, kwa sababu sidhani kama kuna sheria ya Kiarabu, sheria ya nchi ya Kiarabu ambayo imewekwa ili ishinikize ama itese mfanyaji kazi wa ndani ya nyumba ama mfanyaji kazi ambaye ametoka nchi nyingine ambayo sio ile nchi ambayo yuko, japo ni wale waajiri wenyewe ndio wamekuwa wakaidi kutofuata sheria za ile nchi ambao wako. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.